Vyeti vyao wakati tulikuwa na shida hapa Kenya kwa ile katiba ya zamani, lazima wajaze maombi. Na inakubidi kila wakati uwe sasa una sign forms na kila wakati. Hao ni watu ambao wako ni elfu mia sijui mia ngapi. Inakuongezea kazi. Lazima eti uidhinishe watu kupewa vyeti vyao tena na walikuwa wa Kenya. Badala ya kusema kama uko na birth certificate, ulizaliwa Kenya, ulienda uhamishoni ama ulitoroka ama ulienda kufanya kazi huko, na wakati ule tulikuwa na katiba ya kusema huwezi kuwa mwananchi wa nchi mbili, basi sawa. Na unataka kurudi huko na birth certificate, kila mtu apewe. Ingetoa kazi nyingi kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani, na sisi hatungekuwa na shida hiyo. Sasa wakati mahakama ilisema lazima tufuate hiyo, kabla hatujaanza process ya kuappeal, tuende kwa Court of Appeal na hiyo maneno, ndugu yetu Miguna alikuja. Amekuja kutoka Canada akisafiri na passport ya Canada. Amefika hapa. Akasema sasa anataka kuingia na kitambulisho yake. Na unajua wananchi wanahitaji wajue kwamba Kenya tumesaini mkataba na International Air Travel Association. Tumesaini mkataba na mashirika mengi. Tukikiuka sheria za hizo mikataba tumesaini, hata ndege zetu za ingine wanaweza kuwa hawakubaliwi kwenda kwa nchi zingine. Itatu affect njia nyingine mbaya sana. Sasa tulijikuta tuko katika hiyo hali. Ndugu yetu ndio huyu ako kwa uwanja wa ndege, amekataa, anasema hana passport ya kuingia, anataka kuingia na kitambulisho, na hakuna sheria inakuruhusu uingie na kitambulisho, lazima uingie na passport. Hana passport ya Kenya. Kitu ya muhimu kufanya ni sisi kujaribu juu chini tumpe passport ya Kenya ili aingie katika Kenya. Na ile alihitaji kufanya ni kio kitu kidogo ya kujaza hiyo fomu ya maombi. Ndugu yetu akakataa kujaza fomu, akasema yeye lazima aingie na kitambulisho. Na hakukuwa na namna ya kuingia na kitambulisho, sheria imetukataza sisi wote. VOJ nikwambie hii. And I'm on record, na mimi nafikiri ndugu yangu governor wa Siaya, Senior Counsel James Orengo hawezi kukataa. Hata yeye tuliongea wakati huo kuhusu hiyo maneno. Nikamuuliza, wewe ndio wakili, sisi wote tunategemea na tunaogopa kwa sababu ya ujuzi wako na ujasiri wa sheria. Iko njia, kuna namna unaweza kuni advise tuone kama tunaweza, is there anything I can waive kama as minister?
Kusaidia
Akasema inaonekana huo ndugu yetu lazima, acha, hii ni kitu kidogo anaweza kuweka sahihi. Sababu ilikuwa sasa imeleta mambo mingi Kenya, kelele nini. Rais Uhuru mwenyewe akasema wacha mimi niongee na mzee Raila, aende aongee na ndugu yetu Miguna kwa kiwanja. Mzee alikubali, alienda kuongea naye, akakataa. Akasema yeye anataka kuingia na kitambulisho. Tukaenda kwa ubalozi wa Canada. Tukasema huyu ndugu yetu ako na passport ya Canada. Kwa sababu akiwa na passport ya Canada ni kama mwananchi wa Canada.
Canada.
Kwa hivyo balozi wa Canada anaweza kumsaidia hata atumie nguvu zake kumuulizia special entry or anything. Akatumia balozi wa Canada akatuma deputy ambassador kwa airport. Ndugu yetu akakataa, akasema anataka kuongea na hao wanawake, walikuwa wanawake wawili. Akasema yeye anataka kuingia na kitambulisho. Mwishowe tulihamisha ofisi ya passport ya Kenya. Tulihamisha hiyo ofisi tukaipeleka airport. Yaani siku hiyo for that day temporarily tukapeleka Director General mwenyewe, retired General Kihalangwa, aende kumshughulikia. Tukamwambia sasa wewe enda mwenyewe ajaze hiyo kitu akiwa hapo, asaini hapo hiyo maneno, ukuje within a day tumupee hiyo aingie nayo passport ili tuheshimu sheria. Akararua ile makaratasi. Akasema anataka kuingia na kitambulisho. Sasa unajua wakati watu wanazungumzia hili jambo hawasikizi na waangalii ama kuangazia yale majungu tulipitia kama serikali tukijaribu hiyo maneno. Mzee tumemtuma, mzee wetu Prime Minister, Deputy Ambassador wa Canada tumemtuma. Sasa tumepeleka ofisi. Unajua President alisema hii kitu inaleta serikali inatuletea aibu. Director General mwenyewe wa Immigration General Kihalangwa, enda na hao officers wako pale, akakataa. Sasa jamani, tungefanya nini kama wewe VOJ ungekuwa ni waziri wa usalama, wewe mwenyewe ungefanya nini ukiwa na maneno kama hayo?
Okay. Asante sana. Labda tukiingilia masuala ya kisiasa, wengi wanasema wewe ni kibaraka wa rais wa kitambo Uhuru Kenyatta ambaye anakusukuma kwa kutafuta ama kuwania ama kugombea hiki kiti cha urais.
Unajua VOJ, hatuwezi kusahihisha historia na yale mambo ambayo yamefanyika, Mimi niliteuliwa kuwa waziri na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nilikuwa waziri wake, na hata nikafanya kazi katika ofisi ya rais, Mheshimiwa Rais Kenyatta akiwa katika ofisi, tumefanya kazi na yeye. Lakini kwa hiyo serikali naibu wake alikuwa Mheshimiwa William Ruto, na kwa madaraka yeye ndio ako juu, mimi niko chini, tukiwa katika hiyo. Mbona mimi ni kibaraka na yeye si kibaraka kwa hiyo maneno? Yaani kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta ndio kuwa kibaraka. Wenzangu Eugene Wamalwa anasema anataka kugombea urais, alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta anasimamia usalama, yeye ni kibaraka pia.
Labda ukiangalia chama Jubilee Party.
Lakini sisi zote tulitumika katika mwangaza wa Jubilee, tulikuwa zote Jubilee. Hiyo ni serikali tulitumikia, ni serikali ya Jubilee, tulikuwa tunatekeleza miradi ya Jubilee wote, mpaka Rais Ruto tulikuwa Jubilee, tulikuwa tunatekeleza manifesto ya Jubilee, tulikuwa zote kwa Jubilee. Kwa hivyo unajua haya maneno, na kama kufanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio inanifanya watu waseme eti niko kibaraka wake, nimetoka World Bank.